Mtazamaji wa Bongo Touch, karibu sana. Leo niko na makala fupi sana ambayo inamhusu Harmonize. Hiki ni kisa ambacho kimemtokea yeye. Of course mashabiki wake wamekuwa wakimfuatilia sana kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini nikukumbushe tu kwa ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu as Bongo Touch, fanya kusubscribe. Lakini pia usisahau tu kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia jina moja tu, Bongo Touch. Sasa story kubwa imekuwa ni kuhusiana na Harmonize Konde Boy, mjeshi kutoka kwenye lebo yake ya Konde Gang, mmoja kati ya msanii ambaye kwa sasa amekuwa akizungumzwa sana. Lakini issue kubwa ambayo imekuwa ikimkabili Harmonize ni baada ya kutoka kwenye lebo hiyo ya WCB. Wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana, lakini mimi nataka nikupe hii fupi ambayo kiukweli wewe mshabiki ambaye unamfuatilia unaweza ukapata kitu fulani hivi. Tunafahamu bwana, watu wengi sana wanaogopa kutoka mahali ambapo kunakuwa kuna tunaweza tukasema ulaji, unaelewa? Ulaji ni kwamba unakuwa unapata labda chakula, mavazi na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaendesha maisha yako. Sasa kutoka ile sehemu inakuwa ngumu sana kwa sababu unaogopa ikiwa utatoka unaweza ukapotea kabisa, ukakosa chakula, ukakosa malazi na vitu vingine. Lakini uthubutu ambao aliweza kufanya Harmonize wa kujiondoa kwenye lebo kubwa sana ya WCB umekuwa ni uthubutu ambao umempa kitu kikubwa sana katika jamii, lakini sio tu katika jamii, katika kazi yake ambayo anaifanya. Lakini hii inaleta na inamfanya Harmonize awe na kitu kimoja ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu. Hapa tunazungumzia imani. Imani ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja anatamani kuwa na imani kubwa sana, au kuwa na imani na mtu yoyote ambaye anakuwa naye karibu. Unajua, kumwamini mtu inakuchukua muda sana, na unaweza ukauvunja uaminifu kwa mtu kwa siku moja tu, ingawa ilichukua muda mrefu sana kuweza kumwamini huyo mtu. Nafahamu, mnaelewa wale ambao mnakuwa kwenye mahusiano. Sasa kitu ambacho hapa kinaweza kikatufanya sisi tukazungumzia imani ni kwamba Harmonize aliweza kuamini kwamba atafanikiwa ikiwa atatoka pale kwenye lebo ya WCB, na imani pia kwa management yake. Hapa tunazungumzia wale mameneja ambao wamekuwa wakimanage akiwemo Jembe ni Jembe, lakini pia Mjerumani na Chopa. Hii ni timu ambayo ameweza kuiamini Harmonize, na ndio maana akaamua kutoka pale kwenye lebo na kuamini kwamba hawa watu wanaweza wakamfikisha sehemu ambayo huenda yeye anaitaka. Tunafahamu hofu ya wasanii wengi sana imekuwa ni kuondoka kwenye sehemu ambayo imemtoa, imemkuza na kumfanya yeye afike kwenye level ambazo kila mmoja amekuwa akimfahamu. Lakini hofu ambayo hakuwa nayo kabisa Harmonize ni kuamua kutoka na kufanya mambo yake. Niko hapa kuendelea kusogezea vile ambavyo vimeweza kumfanya Harmonize leo anatambulisha wasanii, na leo amekuwa na lebo kubwa sana ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Na tufahamu tu kwamba kwa sasa ameshafikisha wasanii kadha akiwemo Killy na Cheed na Ibra na msanii kutoka Nigeria. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa na imani kubwa sana ya kuweza kuamini wale watu ambao anafanya nao kazi. Lakini swala lingine ni ujasiri. Unajua, unaweza kuwa na imani lakini bila kuwa na ujasiri hauwezi kufanya kitu chochote. Niko hapa tu kukupa vile vitu ambavyo huenda we pia unajiuliza kwa nini huyu jamaa ameamua kufanya maamuzi magumu kama haya. Huwezi kufanya maamuzi bila kuwa na ujasiri. Watu wengi kwa sasa wamekuwa wakimuongelea Harmonize kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi, utendaji wake, lakini pia trending zake ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya YouTube huko mjini Instagram. Harmonize amekuwa akizungumziwa sana kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kutembea tu juu ya kamba, kuvuka na kamba, kuingia kwenye show na kamba, imekuwa ni story kubwa sana ambayo imewafanya watu wengi sana waweze kuzungumza kila ambacho aliweza kukifanya Harmonize. So huu nao usema hapa ni ujasiri wa kuweza kufanya maamuzi mazito ya kutoka kwenye lebo kubwa kama WCB na kuamua kuanzisha lebo yako wewe mwenyewe. Unaweza ukaniuliza ni kwa nini wasanii baadhi wameshindwa kujiondoa kwenye lebo ambazo sisi tunazifahamu ni kubwa, kwa sababu wanaogopa nikitoka hapa nitapotea. Lakini kitu ambacho kimewafundisha watu wengi sana hapa, tunamzungumzia Harmonize, kitu ambacho amewafundisha wanamuziki wengi sana ni kuweza kufanya maamuzi, kuwa na imani na ujasiri.
Bado naendelea kukupa kile ambacho huenda unatamani kufahamu kilichomsukuma Harmonize kuweza kutoka kwenye lebo ya WCB. Juhudi. Harmonize ni msanii ambaye amekuwa na juhudi kubwa sana. Juhudi, maarifa ni vitu ambavyo huenda ukavichukulia poa sana, lakini bila juhudi leo hii Konde Boy asingekuwa mjeshi, asingekuwa mtu ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course tunafahamu ni kwa nini Harmonize amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiendesha maisha yake, burudani yake, muziki wake na kazi yake na vitu vingine vyote. Harmonize ni msanii pekee sana ambaye ameweza kuitenganisha familia yake na kazi yake. Moja kati ya kitu ambacho huenda ulikuwa ukifahamu, Harmonize hahusishi kabisa familia yake na kazi yake ya muziki. Baba yake, mama yake, wote hawa ni watu ambao wako separate kabisa kwenye kazi yake ya muziki. Lakini pia hata mke wake huwezi kumuona akifanya vitu ambavyo vinahusiana na Harmonize. Labda tu itokee trend ambayo itamuhusu, so utaona trending ambazo zitakimbizana huko mjini Instagram na YouTube. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anazungumzwa kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi zake. Hapa nimekupa sifa kadhaa tu ambazo ameweza kuzifanya Harmonize na zimeweza kumfanya yeye aweze kufika hapo ambapo alipo. Kikubwa ni kwamba Harmonize ametangaza kwamba atakuwa na moja kati ya issue kubwa sana pale kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide mjengoni kabisa HQ, makao makuu, ambapo atakuwa na issue ambayo kiukweli kila mmoja anatamani kufahamu huyo father ni nani ambaye anaenda kumtambulisha pale. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa Harmonize amekuwa akichukuliwa kwa ukubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja cha mwisho. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ana mawazo chanya. Naposema mawazo chanya namaanisha kwamba sio kila kitu ukichukulia katika negative way. Watu wengi sana wamekuwa wakichukulia katika vitu vyao kwenye upande ambao ni hasi. Yaani unakanyaga hata nyanya, unakanyaga hata jiwe, unaamini kwamba kuna uchawi na vitu kama hivyo. Lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti sana. Amekuwa akichukulia vitu chanya, ndio maana tunamuona anafanya vizuri sana. Sitaki kuongea mambo mengi sana. Hii ni makala fupi sana ambayo tutaendelea kukupa vipande baadhi ambavyo vinamhusu Konde Boy. Sio kwamba sisi ni mashabiki wa Harmonize, ila sisi ni watu ambao tunakusogezea burudani ambayo inafanya vizuri sana nchini Tanzania. Nikumbushe.
Lakini kilichotufanya tukuite hapa sasa hivi tupige story ni kwamba nyuma kidogo uliwahi kumposti Richard Mavoko na kuandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa so touching kwa watu wengi, na mpaka watu wakahisi labda pengine utakuwa umemtafuta kufanya naye kazi kwenye Konde Gang.
Yeah. Yeah.
So kiu yako ilikuwa inaonekana ni unatamani kumuona tena Mavoko kwenye muziki. Mavoko amerudi na ameachia main step yake, so tukasema why not tusimtafute Harmonize ambaye alikuwa na kiu sana ya kumsikiliza Mavoko, ako na nini cha kusema?
Yeah. No, kikubwa mimi nampongeza sana, namwombea Mwenyezi Mungu. Kiukweli hizi vitu bana haziishii tu kwetu sisi kama wasanii, lakini vinaenda katika families tofauti tofauti. Kuna wazazi, kuna kina baba, kuna kina mama, kuna wajomba, mashangazi. Unajua ukishakuwa msanii hivi unasikika, unavuma huku na huku, na familia yako inakuwa very proud, na naamini kabisa kwamba hatuwezi kukwama kwa chochote kile, umeona, ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wa kijana wetu. Na familia huwa wanaaminigi hasa wazazi ambao wanakuwa hawafuatilii sana in detail, wanaaminigi kwamba ukishakuwa msanii basi maisha yako ni mazuri, na anakuwa kwa namna moja ama nyingine wanatumia kauli ya kusema tumeuaga umaskini. So ikitokea washajipa hivyo hope na wanapata 200 ya kula, afu ikitokea ghafla tu ikitokea ni haieleweki kweli, wanakuwa disappointed, na wazazi huwa ndo wanapata matatizo zaidi, kwa sababu wewe mwenyewe msanii unakuwa unajua situation yako, lakini kwa wazazi ndo wanakuwa wanapata hayo athari, wanapata hiyo athari zaidi. So mimi nimeona uzinduzi na I'll try my best to support, kwa sababu namjua Richie and he is my brother and ni kati ya watu ambao waliniinspire mimi kufanya mziki pia, na amefanya vitu vingi katika mziki. Kwa mimi namwombea tu kheri, uwe mwendelezo wa ngoma nzuri kama ilivyoanza. So ili kwa pamoja tuweze kusaidia familia zetu, kwa sababu mimi naamini kupitia Rich kuna wasanii wengi au kuna vijana wengi au kuna familia nyingi zinaweza zikaokoka. So niwaombe pia Watanzania na kila mtu ambaye anatizama sasa hivi, show him support, sikiza ngoma zake, repost request katika radio tofauti tofauti.